Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Hapa ni katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Ntunzu Bariadi mjini kati mkoani Simiyu. Mtazamaji, karibu tena katika kipengele cha kanisani kwetu. Kanisani kwetu tupo hapa katika kanisa hili la mtaa wa Ntunzu, na kama unavyotazama sasa hivi watu wamepumzika, ni mara baada tu ya huduma kuu kukamilika, watu wanapumzika, wanarudi katika mahema yao kupata chakula tu cha kimwili. Karibu tuambatane sote tukaone wao wanaishije katika mahema hayo, wakiwa watu wanakambika katika sikukuu za vibanda, wanaishije katika makambi. Ninayekuongozea matangazo haya naitwa Yohana Benjamin kwa uzuri kabisa. Karibu tuambatane sote mwanzo mpaka pale tutakaposema tamati. Na hapa tupo na kiongozi ama meneja aliyeshika dhamana ya kuongoza hili kambi takribani kwa siku 7. Tuko naye hapa, ndiye atakuwa mwongozaji wetu tukizunguka huko katika mahema. Mkuu, shikamoo.
Mara ujambo, naitwa Emmanuel Ruhinda.
Unaitwa nani? Wewe furaha yako ni ipi hasa katika makambi haya?
Furaha yangu ni kuona kambi zuri ambalo kwa kiasi kikubwa 100% limefanikiwa.
Tofauti ya mwaka jana na mwaka huu ni nini?
Utofauti upo kwenye mahudhurio, kwaya zimechangamka tofauti na mwaka jana. Lakini pia unaona hata maandalizi.
Yes, maandalizi yako vizuri sana.
Mwaka jana hata tulivyo design hivi, kwa mfano unaona picha ya mnenaji mkuu iko hapo kwenye mapambo yetu, lakini unaona hata wimbo wetu mkuu tulivyouandaa
Hivi huo wimbo mliuandaa nyie?
na tumeandaa sisi.
Okay. Huko tulikuwa tunaelekea kule sasa tunaongea. Unahisi ni changamoto zipi katika makambi haya ambayo umeyaona?
Ukambikaji tunaona baadhi wanakuja asubuhi na kurudi, ambako kwenye sikukuu hivi ya vibanda walitakiwa angalau wangekambika wote.
Huko tulikuwa tunaenda kule sasa. Lakini mwaka jana hapo walikuwa wamekambika wengi mno. Nakumbuka nilikuja hapa. Hapa pote palikuwa pamejaa na unasema sivyo wamejaa.
Tofauti sio kubwa sana. Hata kama ukiondoa itakuwa imepungua kama hema moja, lakini wakambikaji wameonekana kuwa ni wale wale. Tofauti tu unakuta hata wale wanaotokea majumbani wanawahi kidogo, tofauti na miaka ya nyuma.
Tofauti ya mwaka huu, mlango ulikuwa mwaka jana ulikuwa huku, lakini mwaka huu upo huku. Tunaruhusiwa kuingia.
Unaruhusiwa.
Mtazamaji, ndivyo tunaingia sasa katika hapa ni kambi la wapi?
Hapa ni kambi la kanisa la Gitoya.
Kambi la kanisa la Gitoya. Mama, habari ya uzima?
Salama tu, jambo.
Naona kitu kinapikwa.
Napiga ugali.
Ugali. Inapikwaje hiyo?
Ugali unapika kwa hivi. Ngoja niweke nani?
Weka, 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 weka. Kwa ugali ndo unapikwa hivyo.
Naanza hivi sasa. Napika hivi. Nikimaliza hivi naanza kufanya hivi.
Kwa hiyo huo ndo ugali.
Ugali.
Meneja, nisikilizie hapa. Ngoja uone mapishi. Mapishi.
Mapishi.
Tunaongeza na moto. Sawa. Kwa hiyo hapa mtazamaji, makambi raha yake ni kupika hapa hapa, hamna kula nyumbani. Kwa hiyo unapika hapa hapa. Kwa nini msiwe nyumbani?
Tunakuja
kwa sababu
tunawahi muda wa nani wa mahubiri.
Ndio maana mnalala hapa. Ni nyinyi na watoto wenu. I say. Kwa hiyo hapa hii ni ya watu wangapi ngunga?
Kambi
Kanisa zima hapa.
Watu wangapi?
Watu karibu 10.
10. 10.
20
Mtazamaji, huku ndiko kwa Wasukuma. Hakuna kujinyima.
Wale washibe wakasikilize vizuri.
Yani
Vizuri. Unga. Mama weka unga, weka unga. Kwa hiyo hapo ndipo ugali unapikwa. Asanteni sana. Mama, we furaha yako katika makambi haya ni nini?
Furaha yangu kusikiliza neno la Mungu na kumjua Yesu na kutubu dhambi.
Amina sana. Mchungaji Singo, wewe umeondoka na kipi hasa katika mahubiri yake haya?
Mimi nimeelewa mimi kuacha dhambi.
Ni kuacha dhambi. Asante sana. Mama, hapo wewe unaitwa nani? Kwa faida ya huyu. Huyu unaitwa nani?
Neema John.
Neema John. Wewe furaha yako ni nini hasa kwa kukambika?
Mimi kwa furaha yangu kwa sababu kuja kukambika ili niimbe kwaya afu nisikilize na mahubiri vizuri yanapoendelea.
Utofauti wa mwaka jana na mwaka huu umeona ni upi?
Kwa mwaka huu ni mzuri zaidi.
Mwambie mtazamaji hapo, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Kwa kikabila chako?
Mungu tamu, ange baadaye.
Mungu tamu.
Kwanza piga
Odi. Odi. Tuingie kinyume nyume, tuingie kimgongo mgongo. Naam. Oh, blaza. Blaza, blaza, wewe mwanaume unajificha ili usionekane unakata cabbage.
Amna, nimeona pale nje kuna jua na maana ikabidi niingie ndani ili nijikinge na jua.
Kwa hii inalika kwa watu wangapi sasa?
Hii inalika kwa watu waliopo hapa.
Watatu tu. Mboga hii inaisha.
Sio watatu. Zaidi ya watatu.
Aha. Kwa hapa mmetenga sebule na chumba.
Ndio.
Mtazamaji, hapa tunakomea sebuleni tu, chumbani haturuhusiwi kuingia. Vigezo na masharti vimezingatiwa. Asanteni sana. Hili ni hema la kina nani?
Hema la Gitoya.
Gitoya. Okay, hapa wanaume wanalala huku wanawake wanalala. Sogea huku sasa mama, sogea huku. Sogea huku. Kwamba unasema?
La wanaume liko huko.
Ah. Kumbe umla wanawake. Asanteni sana jamani. Mtazamaji, ukisikia makambi ndiyo haya. Hapa ni hema la Gitoya. Gitoya, makambi haya. Yaani ndio raha ya Wasabato wao, wanakambika. Kwa ukambikaji ndio huu. Sikukuu ya vibanda, vibanda ndio hivyo hivi. Meneja, twende.
Na unapotazama kule ndio kwaya kanisa.
Nikiona hii mzunguko kunamaanisha kwamba tayari kwa chakula.
Watuambie vijana.
Jamani, eti huu mzunguko unamaanisha nini? Au kulikuwa na kikao cha vijana, wewe umechelewa adhabu, wewe ulichelewa kufika, wewe uliondoka, au kuna nini hapa?
Tulikuwa tunazungumza machache.
Nimepatia hiyo, ehe.
Machache kwa ajili ya kuboresha kwa yetu.
Ha, nyinyi ni kwaya gani?
Kwa vijana Bomani.
Hebu tusogeleane kidogo hapa, tusogeleane kidogo tu hapa, au tusimame basi. Tujaribu kuimba kawimbo ubeti moja na chorus, wimbo ambao mnauona kabisa kwamba uko vizuri. Tuimbe hapa, mtazamaji naye aone, tuone. He? Na wewe si ndio mwalimu wa kwaya? Mwalimu wa kwaya yuko wapi? Haya, tupe kii sasa, wimbo gani tunaimba?
Mimi ndimi mzabibu wa kweli, Baba yangu mkulima. Kila tawi lisilozaa matunda huliondoa na kulitupa nje, nalo huteketezwa. Na kulitupa nje, nalo huteketezwa. Mimi Mzabibu wa kweli, Baba yangu mkulima. Kila tawi lisilozaa matunda huliondoa na kulitupa nje, nalo huteketezwa. Na kulitupa nje, nalo huteketezwa.
Zaeni matunda mazuri shambani mwa Bwana.
Tutalipwa kwa kazi ile tuliyoifanya siku ile Bwana atakapokuja. Tutalipwa kwa kazi ile tuliyoifanya siku ile Bwana atakapokuja.
Haya, tujipigie makofi. Makofi tafadhali. Okay, jamani hongereni sana. Kwa hiyo nyie na nyie mpo hapa mmekambika. Eh?
Ndio.
Hema lenu liko wapi? Ndilo hili. Meneja, tunaanza na hema la vijana.
Tunaanza na hema la vijana.
Twendeni, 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 twendeni huko. Samahani kwa kukatisha kikao, twendeni tukaangalie hema. Okay, Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Mama unaitwa nani? Ngoja nigeuke hapa na mimi nikae. Inaonekana chakula hakijaiva bado. Watu mmepoa. Mama unaitwa nani?
Naitwa Suzana Maduhu.
Suzana Maduhu.
Ndio.
Wewe unahisi ni nini hasa katika makambi haya ambayo umeona kabisa kuna utofauti, kuna hamasa fulani na hivi 1 2 3?
Yaani ninahisi ya kwamba Roho Mtakatifu ametawala ndani ya mkutano. Ndio.
Mchungaji Singo amekuongoa kwa kipi kwa alichofundisha?
Yaani mzee mchungaji Singo ameniongoa, maana mimi katika safari ya mbinguni inaonekana kuwa ni ngumu, lakini mchungaji Singo ametuinua, tumemwona Yesu.
Kuone huko mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Peter James.
Takriban ya watu waliokambika hapa ni wangapi unavyohisi?
Anaweza akafika 150.
150. Tujipe makofi jamani. Alafu mmejiletea na viti kabisa. Ili mradi kuonesha kwamba ninyi ni bomani.
Yaani watu wa Ikulu.
Kwamba
watu wa kwenye Ikulu.
Watu wa kwenye Ikulu. Makao makuu ya mkoa.
Yaani Simiyu.
Wao kule wote vizito vizito wale, sijui dasi, sijui nani wako huko.
Si mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ndo kule mambo yote.
Mama ndo maana
tunaonekana jinsi tulivyo, tunatuona ni watu.
Mnaonekana kinini nini?
Ni kimkoa mkoa.
Mpaka mnenaji mkuu nitakuja kukuonesha video rasmi ambayo tutaitengeneza sisi wenyewe hapa hapa. Tutashuti video, official video kwa ajili ya huo wimbo tu. Hebu tuimbe sasa. Twende kwenye nani ubeti afu na chorus pale mkimtaja mchungaji na makambi inapendeza. Wapi? Msoloji. Okay. Aha. Tunaanza ubeti wa pili eh? Okay.
Pastor Singo, Pastor Wankyo, Pastor Mbwambo watakuwepo. Pastor Singo, Pastor Wankyo, Pastor Mbwambo watakuwepo. Na washiriki wote watakuwepo kwenye sikukuu hizi za vibanda. Tukila na kunywa tukifurahi, tumeuona mwaka mpya wa Bwana. Na washiriki wote watakuwepo kwenye sikukuu hizi za vibanda. Tukila na kunywa tukifurahi, tumeuona mwaka mpya wa Bwana. Leo imelipukia kwake Bwana aliyetuvusha toka mwaka jana. Tumeuona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki. Tumeuona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki. Leo imelipukia
Jamani Bwana
aliyetuvusha toka mwaka jana.
Oh, na ke Bwana, jamaa tuna match.
Tumeuona mkono wake
Tumeuona
mkono wake Bwana, acha midomo ipepese
Tujipe makofi jamani. Okay, sasa huu wimbo nimeupenda sana. Nadhani miongoni mwa kwaya ambazo zinakuja vizuri sana ni nyie Bomani. Au kwa sababu kale kanani kule mnaishi Sasa hebu onesheni uikulu wenu kweli.
Ikulu.
Eh? Ila kweli nyie mnaishi Ikulu. Kama mmetunga na wimbo. Pastor. Pastor. Pastor.
Mbwambwa watakuwepo.
Pastor.
Singo.
Pastor.
Wankyo.
Pastor.
Mbwambwa watakuwepo.
Twendeni kwenye mahema. Ni hiki ni
Mchele, mahindi, maharage.
Mchele, mahindi, wote wanalika hapa.
Hapa.
Tunaanzia wapi sasa? Meneja, tunaanzia wapi?
Tuanzie hapa hapa kwa kina mama.
Kwa kina mama. Hodi jamani. Naomba niingie.
Ingia.
Na mtazamaji, tunaingia kwenye hema la kina mama kwa waimbaji hawa wanaowakilisha mkoa.
Mkoa.
Twende. Paka na mito. Mtazamaji, hapa ndipo wanapolala hawa waimbaji wa Bomani. Na nyama mwa kukaa. Sawa. Sawa. Ehe. Kuna changamoto zipi mmeziona kwamba kukambika labda katika makambi kuna changamoto moja mbili tatu? Eti.
Changamoto yake tumekambika kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu na kujipa nguvu katika kufanya kazi ya Mungu.
Mnadhani mwakani mtakuwa na mahema ya mangapi? Maana hapa naona kama mahema matatu. Mwakani atakuwa mangapi?
Yanaweza kuwa hata matano.
Matano.
Ndio.
Asempo vizuri sana. Sasa hebu tumwambie mtazamaji hapo, usikose kutazama matendo ya kanisa Star Religion. Twende.
Usikose kutazama matendo ya kanisa
Star Religion. Tumwambie mtazamaji ba. Na mtazamaji, ngoja tuondoke kwenda sehemu nyingine. Asanteni sana akina mama. Sasa miongoni mwa kambi ambalo kina mama yanapendeza ni la wanaume mahema. Twende kwa wanaume. Twende kwa wanaume. Tunaenda kwa wanaume wanapazia. Kaka vipi? Mnajipendelea humu hamna chakula kama matunda. Humu mnayo.
Ni mtazamo tu.
Okay, humu ni wanaume. I say, mtazamaji, humu ndio kambi la wanaume.
Hii ndio kambi la wanaume.
Ndio kambi la wanaume.
Ndio kambi la wanaume.
Kwa wanaume mmeamua kukaa na matunda na nyanya kila kitu hivyo unatoka humu, wanawake inakuwaje?
Wanawake wenyewe kwa kuwa kule kuna mbanano kidogo, wakabidi vitu vyote wavihifadhi huku sababu huku kuna nafasi kidogo.
Asanteni sana. Oh, hili ndilo kambi la wanaume na viti vimo. Mpo vizuri sana jamani Bomani. Bomani mpo vizuri. Huku ndiko panaitwa ikulu ya
mapishi.
Ikulu ya mapishi. Hapa kimepikwa nini leo?
Leo tumekula ugali Tumekula mboga za majani, tumekula samaki,
na nini? Ndio.
Tumekula na matunda.
Na matunda.
Ndio.
Asa hongereni sana.
Asante.
Kwa sasa hivi mnaosha.
Tunaosha vyombo.
Mnajiandaa kwenda kwenye huduma nyingine.
Ndio.
Hamna chakula kilichobaki?
Chakula kilichobaki tumemaliza lakini kuna
Oh, asante unanipa mimi au unampa mpiga picha?
Yaani nakupa wewe baba yangu.
Au mpi mpiga picha ni au ni mimi?
Ni wewe tu baba yangu.
Asante make nimelitumia kwa nguvu kubwa sana kulipata. Kwa sababu
hili nani tunda linatupa nguvu kwa sababu ya kula tunda na kumjua Mungu.
Wewe kabila gani?
Mimi ni Msukuma.
Mwambie mtazamaji hapo, Mungu kwanza mengine baadaye kwa Kisukuma.
Mungu kwanza.
Jamani. Hebu tuifanye vizuri tu Uko vizuri kabisa yani.
Ange baadaye.
Mungu wa kwandeja
Mungu akwandija bange baadaye.
bange baadaye.
Bange baadaye baba. Ila bila Mungu abange bange numa.
Bange numa. Asanteni sana jamani.
Asante.
Mpo vizuri sana. Kwa hapa meneja ni waimbaji tu.
Hapa na baadhi ya washiriki wapo.
Kumbe na baadhi ya washiriki wapo.
Baadhi ya washiriki wapo. Lakini tunapotoka hapa tunaenda kambi la Ntuzu.
Mtazamaji, tunaelekea kambi la Ntuzu. Jamani, asanteni sana. Nimeenjoy kula tunda. Bwana abariki. Asante sana. Hapa kambi la Ntuzu.
Naona kwaya ya vijana Ntuzu.
Jamani, habarini ya uzima. Mpo? Hii ni kwaya gani?
Ya Ntuzu vijana.
Ntuzu vijana. Mnaweza mkaimba nyie kama wadada hapa hapa. Tusimame tuimbe Ntuzu hapa. Ehe, simameni hapa tuimbe. Mtazamaji usishangae, hii ni zawadi nimepewa. Mpiga picha nikupe nawe? Tuimbe. Dada simama. Okay. Tuimbe sasa ubeti mmoja na chorus, wimbo ambao ni pendwa kabisa. Hawa ni vijana kutoka Ntuzu. Ndio wanaobeba jina la mtaa wa Ntuzu. Andajiroro.
Tumeitwa kutumika.
Tumeitwa kutumika shambani mwa Bwana, watenda kazi tuko wachache, mavuno ni mengi shambani mwa Bwana, tufanye kazi kwa bidii shambani mwake.
Mmeamua kuja na wengine?
Tumeitwa kutumika shambani mwa Bwana, watenda kazi tuko wachache, mavuno ni mengi shambani mwa Bwana, tufanye kazi kwa bidii shambani mwake.
Sawa tu. Na
Mungu kwanza katika yote, Mungu kwanza, tujitoe maisha yetu kwa kazi yake. Mungu kwanza katika yote, Mungu kwanza, tujitoe maisha yetu kwa kazi yake.
Mjipe makofi. Hii inaitwa tutaenda sisi na watoto wetu.
Ndio.
Na mtoto yupo.
Ndio.
Mungu kwanza. Mmejipangaje sasa kukamilisha siku ya Jumamosi? Yaani kwamba Jumamosi mmejipangaje kufunga makambi ya Jumamosi?
Kimimi kama mwanakwaya vijana Ntuzu, mimi nawashauri tu watazamaji siku ya Jumamosi mkaribie katika mahubiri yetu katika kambi letu la Ntuzu. Tuna mambo kabambe. Kambi hili ni kabambe, moto wa kuotea mbali.
Hebu tumwambie mtazamaji kambi hili ni kabambe.
Kambi hili ni kabambe.
Kwa Kisukuma kabisa kambi hili ni kabambe.
Kambi hili ni kabambe.
Kabambe sasa inani huko. Asanteni sana.
Hapa tunakutana ya Ntuzu.
Hapa Hapa tunakutana na wa kwaya Ntuzu.
mwenyekiti
Samani, simama tu hapa tafadhali.
Ametulia
Kambi hili ni kabambe kwa kweli. Yaani kwa sababu ni wapi? Ntuzu. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Salama se.
Karibu.
Poleni na kazi.
Namshukuru.
Kazi ya Mungu.
Wote tuko pamoja.
Mambo yanaenda
kwa kazi ya Mungu.
Ase, hapa ni kambi la Ntuzu. Mpo wangapi?
Tuliokambika ni kama waimbaji 20. Pamoja na kwaya vijana, tuko kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa njia ya kambi.
Hivi nyie mpo tayari kwenda hata makambi mengine kama kwaya ikialikwa?
Tukipata wito tunaenda sehemu yoyote ile, kwa maana kazi ya uimbaji ni uinjilisti, ni moja ya utume.
Mnaweza mkakambika tu sehemu mkakaa kama hapa, au mnataka mpaka mfunguliwe loji nini?
Hapana, unapofanya kazi ya Mungu usitake kujikuza sehemu yoyote pale, nenda kaeneze ujumbe wa Mungu.
Ase, hongereni sana.
Karibu sana.
Nyimbo zenu wanazicheza sana Ntuzu. Hapa kwaya ya Kwaya ya Ntuzu.
Ntuzu.
Okay, sawa. Jamani, mmeshamaliza kupika? Asi kinapikwa cha jioni eh?
Cha jioni.
Cha jioni. Mama vipi?
Sina la kunena baba.
Unakumbuka mwaka jana tuliongea hapa? Ukashindwa kusema Mungu kwanza.
Ulisema eh? Mtazamaji, kama nakumbuka makambi ya mwaka jana Bariadi, kusema Mungu kwanza mengine baadaye kwa Kisukuma. Leo sema mama.
Kwa Kisukuma.
Kwa Kisukuma.
Useba ogwandya iyenge hanumaho.
Safi sana, mpeni makofi. Kwaya Ntuzu na nyie njooni tuimbe wimbo mmoja hapa sasa. Tuje tuimbe wimbo. Na nyie vijana simje.
Tunaimba.
Wimbo ambao mnaona ni mkali. Sisi ni jeshi. Ndio wimbo anaenda kuimba mtazamaji. Sisi ni jeshi. Sisi ni jeshi. Leta key mama, leta key.
Sisi ni jeshi la Bwana tumeitwa.
Sauti ya 4 na besi. Okay.
Tatu. Sisi ni jeshi la Bwana tumeitwa kutangaza habari zake Yesu kwa karama zetu, talanta zetu. Tutukwaya tumuinue Yesu, walimwengu wamuone Yesu. Sisi ni jeshi la Bwana tumeitwa kutangaza habari zake Yesu kwa karama zetu, talanta zetu. Tutukwaya tumuinue Yesu, walimwengu wamuone Yesu. Tunasonga mbele, hatukati tamaa, pepo zikivuma, hatutakata tamaa, tutasonga mbele kumwinua Yesu.
Ehe.
Roho Mtakatifu twaomba atuongoze. Tunasonga mbele, hatukati tamaa, pepo zikivuma, hatutakata tamaa, tutasonga mbele kumwinua Yesu. Roho Mtakatifu twaomba atuongoze.
Asanteni, makofi mengi. Ila kale ka tutasonga mbele kwamba Bwana abariki sana Ntuzu.
Amina.
Nataka mkarudie. Hebu tumwambie mtazamaji tutasonga mbele.
Tutasonga mbele.
Kwa Kisukuma. Tukosonga mbele.
Tokotongela konhonga. Tokotongela konhonga.
Tukotongela konongi. Tumwambie sasa mtazamaji. Twende. Kono. Mtazamaji, tukotongela kubutongi ndiyo kwaya Ntuzu hiyo. Tutasonga Tujaribu tena.
mbele. Tunasonga mbele.
Na mimi twende.
Hatutakata tamaa, tutasonga mbele kumwinua Yesu.
Asanteni sana. Asanteni sana. Meneja, tunaelekea wapi?
Hapa tunaenda kwa wenyeji wetu La Bariadi.
Bariadi. Okay. Mama mola ene.
Ema.
Ule mola gete.
Lele nkima buke ala sunya ko Yesu tontolo ko batishiwa kwa kasa kamwe ntalo ntoka ko swale ntonto.
Njoo mama unitafasirie. Njoo nitafasirie alivyosema mama. Ehe.
Anasema hivi atabatizwa kesho.
Ndio.
Lakini
Amemwamini Mungu. Amina kubwa.
Ila hana nguo.
Hana nguo
ya kubadilisha
siku ya kubatizwa. Shemasi mkuu wa kike hapa yuko wapi? Au shemasi yeyote jamani? Njoo mama. Hey, hapa tunamaliza kesi inaishia hapa hapa. Huyu mama amejitoa kubatizwa, si ndio? Anasema anaenda kubatizwa, hana nguo ya kubadilisha. Wewe kama shemasi na kanisa huwa kuna Dorcas wamo, mumsaidie. Imeisha hiyo?
Eti imeisha tamka.
Amina kubwa, asanteni sana. Amina sana jamani. Ase kwema.
Wema kabisa.
Mambo yanaenda.
Fresh.
Sauti ya ngapi?
Ya besi.
Tutasonga mbele buimba besi.
Tutasonga mbele.
Imba saa kwa besi. Tu. Twende.
Tutasonga mbele.
Mbele, sawa kabisa. Sawa kabisa. Kwa hiyo hapa tunaelekea
Tunaenda kanisa la Bariadi.
Tunaelekea Bariadi.
Tunaenda Bariadi.
Okay. Sawa, hapa tunaweza tukazima eh? Okay. Na hili ndilo eneo ambalo walikuwa na ndilo ambalo wanahutubia. Oh. Ah.
Bariadi tunawaomba kule kwenye kambi lenu. Okay. Sasa hongereni sana. Na hili ndilo kanisa.
Hili ndilo kanisa la Bariadi.
Wanasema ni la mkoa.
Wanasema la mkoa, la kisasa. Wengine wanasema ni kanisa bora Afrika Mashariki.
I say. Hongereni sana jamani.
Amen.
Hongereni sana.
Hapa ndio kwenye kambi ya kanisa la Bariadi.
Kwa hiyo hapa ni Hapa ni kambi la kanisa la Bariadi.
Hao ndio wenyeji wetu kwa sasa.
Okay. Hapa mtazamaji, ndilo kambi la kanisa la Waadventista Sabato Bariadi. Hapa ndipo waliobeba kanisa hili ama mtaa huu. Jamani, mwangaroka ba mayo. Mwashi. Mamisa Gamola. Kambi la Bariadi 2020. Hivi moto wa kambi unasemaje?
Mungu kwanza, pengine baadaye, Yesu anakuja, jiandae.
Sasa tunaenda kwa Kisukuma, makambi makomi abere Bariadi.
Seba itsile.
Nakusubiri.
Seba itsile.
Ndio hivyo tu. Kwamba
Mulungu wa kwandya seba izile tumalelagi.
Mulungu wa kwandya seba izile tumalelagi.
Mulungu wa kwandya seba itsile tumalelagi.
Mtazamaji, ukiwa huku ukiwa unaongea hicho Kisukuma, yani lazima ukaze maneno. Mulungu wa kwandya tumalelagi.
Seba izile.
Hii ni kwaya gani? Kwaya Bariadi. Kwaya Bariadi ndio inabeba jina la mtaa wa Ntuzu, si ndio? Hapa ndio makao makuu. Na milango hii ase hongereni sana. Utafikiri ni kabati, kumbe ni kanisa.
Ni kanisa.
Ase hongereni sana.
Amina.
Mama, unajisikiaje kuwepo hapa?
Najisikia vizuri mno kuwepo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Bariadi.
Na kwenye makambi je?
Najisikia vizuri mno maana Mungu amenilinda kwa muda wa mwaka mzima na amenifikisha tena makambi ya mwaka 2020.
Kwa ni ulaji tu.
Ni ulaji tu, tunamshukuru Mungu.
Nyama.
Ni sherehe. Si unaona hata tunavyokula.
Sasa mbona hata karibu sawa mama. Haya, asante sana jamani. Meneja, mahema yao yako wapi?
Mahema yao. Tumuulize huyu mzee huyu.
Mzee karibu hapa. Tuoneshe mahema ya kwenu yakoje na yako wapi? Maana hatuoni mahema hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Huwezi kuyaona mahema kwa sababu kwanza hapa ndipo nyumbani. Hema letu ni nyumba ile.
Okay.
Hiyo nyumba ndio hema la waimbaji wa kwaya.
Tunaweza kwenda.
Ndio.
Twende. Twende mzee wangu. Mtazamaji, tunaenda kwenye mahema ambapo walikuwa wamekambika wao. Wao wamekambika ndani humu ya kanisa. Ukiingia utakutana na magodoro, neti. Okay. Kwa hiyo mzee, hapa hili ni hema la
Hili ni hema la wanawake.
wanawake.
Hili hema la wana wa kike, la wana wa kiume pale nyuma yake.
Okay. Hivi kwa nini mnakuwa mnakambika? Kwa nini mnajinyima sana kwenye makambi? Yaani mnalala chini? Kwa nini msete vitanda kabisa, vitanda mkakaa, au mkapangisha kabisa guest mkakaa mkalala mkajitesa hivi?
Tangu mwanzo Mungu anatutaka tujitese, tutese nafsi ili kile tunachokitafuta tuweze kukipata. Kwa sababu tukiyachukulia maisha yale ambayo tunaishi ni kana kwamba hatujamuona Mungu. Lakini tukiacha makazi na tukakaa katika hali hii, hapo ndipo tunapoonyesha kwamba tunajishusha. Kwa sababu hatutakiwi kujiinua zaidi.
Okay.
Mungu tunatakiwa kumuinua kwa matendo.
Kwa kumbe hapa mnafuata utaratibu kama wana wa Israeli walivyokuwa wanakambika. Mnalala chini siku 7 na mnaona raha kabisa.
Tunalala chini siku 7. Na sisi tumeenda zaidi ya 7, ni siku 8.
8 au kuanzia Jumamosi mpaka Jumamosi.
Tuko hapa.
Bwana abariki sana. Mama, wewe ndo patron wa humu. Patron unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Elizabeth Mliandingu.
Okay, tugeukie huku sasa mtazamaji akuone vizuri. Mliandingu. Mliandingu kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili Mladengu.
Mladengu. Sawa. Wewe humu ni matroni.
Hamuoni kuna usumbufu mkubwa sana, labda namna ya kulala, kujibana, labda watu wengi mnavolala na nini, mmeiwekaje humu?
Kwanza tunashukuru kanisa letu lina nafasi kubwa. Ina maana hakuna maana ya kujibana hapa. Tuko huru kabisa. Ina maana hata waje wengine kwaya zingine kuja humu tukaungana nao haina shida.
Haina shida.
Maana tunalala kwa hewa nyingi, halafu hatujisikii kwamba tumeacha vitanda nyumbani.
We.
Tunajisikia huru kabisa.
Yaani watu mnalala chini kwa maturubai hapa.
Yaani haina shida kabisa.
Safi.
Safi, tunajisikia safi.
Bwana Waadventista wa Sabato, Bwana wabariki sana.
Maana tumekuja kubarikiwa. Amina.
Bwana wabariki sana wa Sabato.
Amina.
Kwa kweli nimeona kitu cha tofauti sana. Kama ni kulala hapa chini, wengine huko
Haina shida kabisa.
siku 7.
Siku 8.
Hauhisi mgongo kuumauma hivi?
Yaani afya ni njema kabisa. Haina shida kabisa.
Asante sana mama. Mama, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Esther Maduhu.
Esther Maduhu. Wewe ni mwimbaji sauti ya?
Mimi ni mwimbaji sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza.
Lakini pia nina neno ya kwamba ninamshukuru Mungu kuwa Mwadventista Msabato.
Ndio.
Maana katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 inanihimiza niweze kuja ndani ya kanisa hili kwa ajili ya sikukuu ya vibanda. Yaani sikukuu nyeti makini kwa ajili ya kumshukuru.
Asante sana mama. Twende tukaone waimbaji sasa, muandae hapo nao tuimbe wimbo mmoja. Tuimbe wimbo mmoja. Meneja, baada ya hapa tunaelekea wapi?
Baada ya hapa tutakuwa
Tumemaliza. Okay, sasa waimbaji naomba msimame hapa, waimbaji wote njooni tusimame hapa waimbaji. Una?
Nakodi aga wali.
Okuriaga wali.
Na nyama. Unajua na nyama.
wali
Unajua hii ni sherehe.
Sasa kwa ni nyama kila siku.
Ukisikia makambi ni kula.
Kula.
Chakula cha kimwili lakini cha kiroho. Kwa hiyo tumetoka kwenye chakula cha kiroho, tumekuja kukandamiza cha kimwili na tuko vizuri kwa ya Bariadi. Unaona kama hivi.
Jamani, Bariadi mpo vizuri.
Labda ukitaka kuthibitisha, huyu anayezungumza ni mkuu wa mawasiliano wa kwaya ambaye tunasaidiana naye mimi.
Wewe ni alafu unaitwa nani?
Naitwa Lameck Mkilela, mkuu wa mawasiliano.
Asa ongereni sana. Tukuli agawali.
Tukuli agawali.
Tukuli agawali.
Tukuli agabochere. Usukuma nasema tukuli agabochere.
Tukuli agabochere. Ndio sasa. Hebu tuimbe wimbo mmoja sasa hapa, wimbo. Wimbo wote jamani hapa tuimbe.
Tunaimba Yesu anarudi.
Tuni.
Tukuli agabochere.
Mama Angela tuni.
Yaani tuimbe.
Wanarudi. Sogeni na sahani.
Hapo hapo na sahani.
Njoni na sahani zenu, njoni na sahani zenu. Hayo maji yaweke huko, hilo weka huko maji hayo. Weka huko maji. Ehe. Tupe ki.
Mama Yesu anarudi. Yesu anarudi, hakika kila jicho litamwona. Wale waliomchoma Mwokozi wote wataomboleza. Wote waliozishinda dhambi watapaa naye mbinguni, kwenye makao ya milele wairithi nchi mpya.
Yesu
anarudi,
hakika kila jicho litamwona.
Wale waliomchoma Mwokozi wote wataomboleza. Wote waliozishinda dhambi watapaa naye mbinguni, kwenye makao ya milele wairithi nchi
mpya. Watatembea kwa furaha wakiimba nyimbo za ushindi, wakifurahia ukombozi. Yesu kawamekombolewa, Yesu kawavisha taji, watang'aa kama nyota, watang'aa kama jua
makaoni mwa milele.
Jamani, tujipe amina kubwa. Ase mmetisa na huu wimbo mnasemaga ni wimbo wa mkoa wa nini? Wimbo wa taifa sijui.
Wa mkoa.
Wimbo wa mkoa.
Yeah.
Sasa kuna wenzenu kule nao wana wimbo wa mkoa. Pastor, karibu hapa.
Mtazamaji, tupo na kiongozi aliyeshika dhamana ya kuongoza mtaa huu wa Ntunzu, mchungaji hapa. Unaitwa nani mchungaji?
Naitwa Mchungaji Marco Fabiani Mlingwa.
Marco Fabiani. Watu tumekula wali. Ndio selewa wanasema sikukuu ya vibanda ni nini hasa?
Sikukuu ya vibanda ni siku saba za sherehe za Waadventista wa Sabato ambazo ni za kimaandiko kwa kweli, ambapo Waadventista wa Sabato huwa tunakusanyika katika tarehe za mavuno. Watu tunakusanyika tukimshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea kwa mwaka mzima. Na katika siku hizo za vibanda huwa tunakuja tukimwimbia Bwana, tukija kuungama dhambi zetu, lakini pia tukimshukuru kwa baraka nyingi alizotutendea. Na watu tunaleta sadaka zetu za shukrani kwa matendo makuu aliyotutendea. Kwa hiyo ni wakati ambapo tunapata fursa ya kufurahi pamoja, tukiunganika katika umoja wa hali ya juu, tukila vizuri, tukivaa vizuri na kuomba baraka zingine kwa mwaka mwingine.
Okay, neno moja kwa mtazamaji na kwa washiriki wako sasa katika sikukuu ya vibanda hii.
Neno moja tu ambalo ningependa kulisema kwa washiriki wote wa mtaa huu, tumekuwa na sikukuu za vibanda nzuri. Tumekuwa na umoja wa hali ya juu sana.
Amina.
Kila mtu ambaye alitakiwa kufanya jambo fulani amefanya kwa uaminifu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa mtaa huu ningependa kuwashukuru sana.
Amina.
Na hata hivyo ninapenda roho hii ambayo tumeonyesha katika sikukuu za vibanda, tuendelee kuionyesha pengine hata na zaidi.
Sasa.
Yaani naona tumebarikiwa sana. Tumekuwa na wahudumu wazuri katika sikukuu za vibanda, wametubariki. Mchungaji Jonas Singo, Mchungaji Lei Wankyo na Mchungaji Zablon Nkondo wametubariki sana katika siku za vibanda. Kwa kweli ninahisi nimebarikiwa sana katika sikukuu za vibanda. Tuna timu nzuri ya kazi, wazee wa kanisa tumeshirikiana vizuri, kwaya zimeimba vizuri.
Vizuri.
Kwa hiyo
Ase, Bwana wabariki sana Pastor.
tunashukuru sana. Lakini hata nyinyi pia tunawashukuru.
Star Religion.
Star Religion.
Ase, Bwana wabariki sana.
Ni kambi la pili imekuwa pamoja nasi, mmeendelea kutubariki.
Yes, mwaka jana tulikuwepo.
Kwa hiyo kazi yenu ni nzuri sana.
Amina, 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 amina. Meneja njoo tufunge hapa hapa kabisa. Na mchungaji atatufungia kwa ombi hapa. Meneja, neno moja kwa watazamaji na kwa washiriki wako ambao ulikuwa unaongoza hapa siku saba.
Siku saba bado hazijaisha, zinaisha sabato inayokuja kesho kutwa. Nishukuru ya kwamba tutakuwa na sabato ya pekee, sabato ambayo itakuwa ni kubwa sana. Tuwakaribishe hata kama unatokea mbali. Mimi nikiwa meneja, tumeandaa chakula kwa watu ambao hawajakambika.
Oh, kuna chakula. Mwaka jana haikuwepo hii.
Ya haikuwepo hii ipo.
Mwaka huu ipo.
Kwa hiyo wale ambao watatokea mbali wasibebe chakula, chakula kitakuwepo hapa hapa kwenye kambi. Kwa hiyo tuwakaribishe kwa sabato ya pekee ambayo tunataraji kuwa ni sabato ambayo haijawahi kutokea katika.
Hebu tumwambie meneja wa viwango.
Amen. Kwa hiyo tuwashukuru hata ninyi kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, na tuwakaribishe, tuunganishe kwa pamoja.
Amina, amina.
Hata mimi nikiwa mojawapo pia wa wazee wa kanisa mtaa wa Ntunzu, nimeshuhudia umoja kwa kamati zote ambazo zimefanikisha. Nimekuwa na mzigo mwepesi kwa kweli.
Kweli kweli. Sijakuona unateseka.
Kila kamati imefanya kazi yake vizuri, na tuombe moyo huu unaoendelea mpaka mwisho wa kambi letu.
Okay. Okay, oh, naona kuna mgeni kule amekuja. Asante sana, Bwana akubariki.
Amen.
Mtazamaji, twende katika kipengele kingine. Kumbuka tu hii ni Star Religion, kipindi ni Matendo ya Kanisa, kipengele ni kanisani kwetu. Tuhamie tena kipengele kingine cha uimbaji na karama. Mimi naitwa Yohana Benjamin, tumeanza mwanzo, twende katika kipengele kingine. Mama, ulikuwa unasemaje? Ah, mlikuwa na kaimbo ka kuaga eh? Haya, twende sasa tuage sasa. Ehe, twende twende. Twende twende twende.
Haya makambi yamekwisha na yameshapita. 1 2 go. Haya makambi yamekwisha na yameshapita, tunalingojea kambi kubwa lile la mbinguni. Haya makambi yamepita na yameshapita, tunalingojea kambi kubwa lile la mbinguni.
Aha.
Kiongozi
Huku tuna machi tunatoka sasa.
Kiongozi wake ni Bwana Yesu. Tunalingoja
Oh yeah.
kambi kubwa lile la mbinguni. Kiongozi wake ni Bwana Yesu. Tunalingoja
Oh yeah. Kambi la mbinguni. Sauti ya nne, Tunaingojea. Hebu imba hapo. Sauti ya nne,
Tunalingojea.
Twende, twende. Tunalingo, twende.
Tunalingojea kambi kubwa.
Jamani, tumwage mtazamaji hapo. Haya mtazamaji, twende kipengele kingine. Asanteni sana jamani, asanteni.
Nimemacha hadi mikono.
Usinyamaze, Bwana asema tumwite, wakati wa mateso atatuokoa. Bwana asema tumwite, wakati wa mateso atatuokoa.
Mpenzi mtazamaji wa Star Religion, mlikuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa, kipengele cha uimbaji na karama. Nina imani tumebarikiwa tangu mlipokuwa pamoja nasi tulipoanza kipindi hiki cha uimbaji na karama. Bwana aweze kuwabariki sana.
Amen.
Na kwa sasa tunafunga kipindi chetu na tunawashukuru na tunaamini mnaendelea kusikiliza Star Religion na kuendelea kubarikiwa na Bwana. Bwana awabariki. Pamoja nami mtangazaji aliyekuwepo naitwa Ana Tumaini, nikiwa pamoja na mtangazaji mwenzangu
Mwingine Pastor Lalida Musa Masi.
Kwa pamoja tunasema Bwana na awabariki sote.
Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali, moto